Maisha yako kama mwanadamu wa kawaida yamegawanyika katika vipindi vinne. Kipindi cha kwanza tunakiita asubuhi, morning. Kipindi cha pili tunakiita mchana, afternoon. Kipindi cha tatu tunakiita jioni, evening. Na kipindi cha nne tunakiita usiku au night. Mwanadamu yeyote atakayeishi kwenye ulimwengu huu anapewa maisha yake yakiwa yamegawanywa kwenye vipindi vinne kama hivyo. Na hivyo vipindi vinne vinakuwa ni vipindi vya miaka 25 25. Wengi hapa najua mmeanza kutoka kwenye kipindi cha asubuhi, mmeanza kuingia mchana. Bwana asifiwe. Sasa kipindi chako cha asubuhi ambayo ni miaka yako 25 ya kwanza ni kipindi chako cha kujifunza. Ni kipindi cha kukosea na kujifunza. Ukishaanza kuingia kipindi cha mchana, miaka 25 phase 2 kwenye maisha yako, hauna nafasi ya kufanya makosa mengi sana, kwa sababu ukifanya tena makosa mengi katika kipindi chako cha mchana, hutapata nafasi ya kuyarekebisha. Kipindi cha miaka 25 yako ya kwanza ambayo ni kipindi chako cha asubuhi, it is an opportunity for you to learn and to make mistakes and for you to correct your mistake. Once you have crossed your first 25 years, you have no opportunity to make so many mistakes. By the time unavuka miaka 25, you should have known what to do and what not to do. By the time unavuka miaka 25, umeshalijua kusudi la kuumbwa kwako, na kwa hivyo kuna vitu hufanyi because of the reason and the assignment and the purpose that God has given in your life. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unavuka kipindi cha miaka 25 yako ya kwanza, alafu unaenda kipindi cha mchana ambacho ni miaka 25 ya pili, alafu unavuka sasa hapo unaenda kipindi chako cha jioni ambacho ni miaka 25 ya phase 3. Ukishaimaliza ile na Mungu akakupa neema, unaingia kwenye usiku ambayo ni miaka 25 phase 4. Sasa kipindi cha kukosea kosea na kurekebisha rekebisha ni asubuhi. Ukishavuka asubuhi, jitahidi usiendelee kukosea kosea. Nimewaambia nikawaambia, huku niliko mnakuja, lakini huko mliko nyie mimi siwezi kurudi, hata kama natamani kiasi gani kurudi. Kuna maamuzi ambayo niliyafanya nilipokuwa kwenye kipindi mlichoko, ambayo sasa hivi natamani ningerudi kwenye kipindi chenu nirekebishe au nifanye maamuzi mengine, na sina hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. That is why you have to be very careful. Nataka uwaone hawa watu wawili, alafu ujipige picha kwamba hawa watu wawili ni wewe. Huyu ni wewe wakati ukiwa na miaka 25. Huyu ni wewe wakati una miaka 70. Bwana asifiwe. Hawa ni mtu mmoja, lakini katika vipindi viwili. Huyu ni wewe wakati una miaka 25, 22, 23, huko kwenye asubuhi. Na huyu ni wewe wakati utakapokuwa jioni, miaka 70, 60 hapa. Ninamsikia huyu ambaye ni wewe ukiwa na miaka 25, unamuuliza huyu ambaye ni wewe ukiwa na miaka 70, unamuuliza. Kwa hiyo wewe ni Janet ukiwa na miaka 23 na wewe ni Janet ukiwa na miaka 70. Janet akiwa na miaka 23 anamuuliza Janet wa miaka 70, vipi, una furaha? Janet wa miaka 70 anamjibu Janet wa miaka 23, anamwambia sina. Nakumbuka nilipokuwa na miaka 23 nilicheza, walikuwa wanaita mikesha siendi, nilikuwa nahangaika na wanaume hovyo, nilikuwa nakula hela za sponsors alafu na wakimbia, nilikuwa natembea na waume za watu, sikuyatumia maisha yangu vizuri. Leo nimefika huku, ninakumbuka Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya utakazosema siwezi. Sasa ninakumbuka nilipokuwa hapo ulipo Janet, sikumkumbuka Mungu na vinanichapa sasa hivi katika umri wa miaka 70. Haujawahi kukutana na watu wazima wa miaka 70, 80 ambao wanayachukia maisha, wanachukia kila mtu, hawana chochote, hawana nyumba, hawana viwanja, hakuna chochote cha maana walichofanya kwenye maisha. Hujawahi kukutana nao. Ni watu wazima ambao walipokuwa kwenye hii stage hawakuitumia vizuri. Kwa hiyo wanapokuja kufika hapa ni majuto, ni kilio, ni maumivu. Nataka ujue kwenye maisha yako leo unaweza ukawa hapa, lakini kuna siku utafika hapa. Leo unaweza ukawa uko kwenye asubuhi yako mwanangu, chuchu saa 6. Kuna siku utafika hapa, hazitakuwa saa 6, zitakuwa saa 12. Leo kwa sababu ni saa 6 unatuonyesha Instagram, dunia ione, na kwa sababu wanaziona wanakutafuta.
Wanakupigia simu, wanakufuata DM, na kwa sababu una akili ndogo, we unaona we mzuri sana duniani, hamna kama wewe. Kuna hapa, utafika hapa. Na choices ama maamuzi ama mambo unayoyafanya leo ni mbegu itakayozaa kitu kesho. Sasa kama hutaki aina fulani ya mavuno, badilisha mbegu unazopanda leo. Kama hutaki mavuno ambayo ni machozi na maumivu na majuto, badilisha mbegu unazopanda leo. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofika miaka 70, utakapofika miaka 80, utakapokuwa ukimkumbuka wewe wa miaka 25, wa miaka 23, utakuwa unajuta ama utakuwa unamshukuru Mungu kwamba ulitumia muda wako vizuri. Utakapofika umri wa jioni, utakapofika kwenye umri ambao sasa huwezi kuchangamka changamka kama sasa hivi, ungepewa nafasi ya kuzungumza na wewe wa asubuhi, utamwambia nini? Unafanya hayo maamuzi sasa hivi. Unafanya hayo maamuzi kwenye kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe.